Dudu Baya. Dudu Baya, nilimuona bwana rafiki yako bwana Chidi Benz, au sio bwana? Chidi Benz bwana alikuwa analalamika kwamba aliwahi kwenda Mtwara kwenye Wasafi Festival na akanyimwa ile tiketi ya kuperform, na wakati wa kutoka alitaka gongo na gari akiwemo Diamond Platnumz pamoja na meneja yake Babu Tale. Tunazungumziaje hili?
Nimekuelewa, alinyimwa tiketi ya kuperform, yaani kwamba alikuwa kwenye ratiba.
Kwa kwenye ratiba Chidi Benz alipofika pale akaondolewa kuperform.
Sawa, hapo ameshatoka eneo la show.
Maana hiyo kwamba alitaka apate,
Kwa yeye wakati hawa sasa wanatoka kurudi hotelini, sababu najua labda show ilikuwa uwanjani. Kwa hiyo wanaondoka sasa na gari lao kurudi hotelini, yeye akawasimamisha wakiwa kwenye gari,
anataka yeye anaulize na kwaje?
wakataka kumgonga. Okay. Msanii kuwepo kwenye show, kwenye haya matamasha makubwa, achilia show ya kwako wewe. Show ya kwako wewe, labda Chidi Benz yuko Morogoro ana perform, all people are coming there for you, kwamba ni show ya Chidi Benz. Lakini show kama iko Jamhuri Stadium Morogoro, ni festival, ni fiesta, ni mziki mnene, ina wasanii 30, hiyo sio show yako. Kwa hiyo kutolewa kwenye show ni jambo la kawaida tu kama umebehave vibaya. Eiza kuna ratiba, kuna ratiba inapangwa kabisa kwamba bwana, leo ni Ijumaa, tunaenda kwa mkuu wa mkoa. Hizi show huwaga ni hivyo, tunaenda ofisini kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa kajiandaa kupokea wasanii na kuzungumza nao. Nafikiri huwa mnaona kwenye TV. Alafu kesho asubuhi tunaenda kutembelea watoto yatima. Kesho saa fulani tunaenda kwenye kampuni ya wadhamini waliodhamini hilo tamasha. Sasa hizo ratiba kila msanii kapewa. Hata ukisikia msanii katoka Marekani yuko hapa Dar es Salaam, kwenye mkataba wake kuna hizo ratiba. Utaenda Mwananyamala kama alivyoenda Jay-Z Mwananyamala kuzindua kisima, sijui bomba la maji, sijui utaenda hapa. Hizo ni ratiba anatakiwa azijue toka yuko Marekani. Sio tu anafika hapo unaanza hey, Jay-Z sijui natakiwa twende huko, anakuambia hayo siyajui mimi. Mimi najua ratiba yangu ya jukwani. Kwa hiyo ratiba anatakiwa azijue zote kwenye mkataba. So na sisi haya matamasha huwa kuna ratiba, tunaenda hapa, tunaenda hapa, tunaenda hapa. Basi mkishamaliza mnapumzika. Mkishapumzika, mwenye kuchukua demo achukue, mwenye kunywa pombe anywe, ila saa fulani muwe tayari kwenda uwanjani kwenye show. Wote muingie kwenye magari yaliyoandaliwa mwende uwanjani. Sasa wewe inafika eiza msanii kwanza, ukifika eneo la tukio hutaki kuonekana mtaani. Sasa wewe msanii uko kwenye ratiba, hutaki kuonekana, wewe unazurura huko kwenye unga kule, uko kwenye bagesi, uko kwenye promoter, maanake unamuingizia hasara, kwa sababu wewe mchana tayari watu walishakuona, hawaji tena kwenye show. Wewe unatakiwa ukae kama mwali chumbani,
Oh, okay. Kumbe ndio inavyotakiwa.
ndio inavyotakiwa ukae kama mwali chumbani, hutakiwi kutoka. Kama ni kwenda redioni, unaenda interview, unarudishwa na gari, unachukuliwa twende kwenye TV, unaenda unarudishwa, yani unajificha mpaka muda wa show. Ukimaliza show jukwani, zurura unavyotaka, ruksa. Sasa wewe kama ulizurura kabla show, umelewa kabla show, nani atakupandisha?
Mara jamaa alilalamika kweli, alisema nataka nigongwe Diamond Platnumz akiwa na meneja yake Babu Tale. Sasa haya maelezo kulalamika ni kwamba watu wakaona kwamba labda amefanyiwa labda figisu.
Hilo la kugongwa kaongea Chidi Benz, sijakuwepo na wala siwezi kulizungumzia. Ila swala la kutolewa kwenye show, yani usiperform, ni jambo la kawaida, kwa sababu wapo wengine wataimba. Kama wewe ulivunja utaratibu, kama wewe ulienda kinyume na ratiba, sio umeelewa, umepanga, kwa sababu ratiba yake inapangwa kabisa. Dudu Baya ataimba saa 8 mpaka saa 8:30, alafu Harmonize saa 8:30 mpaka saa 9, Saa 9 ni Jux mpaka safari. Yaani kila mtu unajua dakika zako. Ukishagewa zile dakika ndio unakaa na DJ wako. Wewe mwanangu, tuna nusu saa. Nusu saa tunafanyaje hapa? Tunaanza na ngoma hii, ngoma hii, ngoma hii, ngoma hii. Ndio utaratibu ulivyo. Kwa hiyo na unatakiwa ujue ni DJ gani. Unakuta kwenye tamasha kuna DJ Omicrazy, kuna DJ Tas, kuna nani. Kwa hiyo wewe nani anakupiga ni Omicrazy, kwa hiyo unamuita Omi. Na mnatangaza wewe anayepigiwa na Tasi mwende kwa DJ Tasi. Mnayepigiwa na Omicrazy mwende Omicrazy. Kwa hiyo Omi anakuwa anajua unaingiaje, unatokaje. Ushanielewa vizuri? Sasa huo ni utaratibu, unajua muda. Sasa unajua muda wako wa kuiba. Wewe bado uko baa.
Kwa maana jamaa alionekana alipitiliza muda yule.
Sasa sijui sababu ya yeye kutolewa, lakini kutolewa kwenye ratiba show ya wasanii wengi ni jambo la kawaida.
Chidi Benz alikuwa anasema kwamba bwana Dudu Baya alikuwa anasema sema sana. Uliwahi kumsema nini Chidi Benz?
Mimi waga nazungumza ukweli. Sipendagi kumuonea mtu. Shanaelewa vizuri. Kama Chidi amekosea, mimi sifa kubwa ya Chidi ambao naijua, ambao nishamuonya mara nyingi tukiwa wawili, labda sasa hivi hao ameiacha nafikiri. Chidi acha maunga sasa hivi. Zamani Chidi kipindi ali madawa kulevya, mbavu nini, anakula bia. Chidi mkiwa sehemu ya starehe, Chidi akishalewa ugomvi waga anautafuta yeye.
Wewe ni mgomvi yule.
Yani hajachokozwa yeye anataka kupigana. Kuna wanywaji wa pombe wa hivyo. Mimi hata ninywe vipi ni mtu cool sana, na ndio maana hata ukinikuta sehemu na kunywa pombe sipendagi makelele. Ukiwa unakunywa na mimi afu unaongea sana kama chiriku, hatuelewani. Naweza nikahama kwenye meza, au kama ni meza umenikuta ni yako, nikamwambia wewe mwanangu unaongea sana, hebu tupishe. Sipendagi pombe za kelele, napenda pombe tuongee point, michongo ya hela bwana, tupige show wapi, tufanye nini, ndio napenda pombe za hivyo. Na ndio maana mimi pombe za nyumbani huwa nazienjoy sana, hata nikiwa peke yangu naangalia TV, nasikiliza, natazama ninachokitaka. Nimekaa na mwanamke wangu na familia na enjoy, kwa sababu pombe za kelele sizipendi. Sasa Chidi Benz yeye pombe zake akinywa ni vurugu. Yaani anaweza akapita anaenda chooni kule kukojoa akapushi tu watu wake mara KIMENUKA. Ushaelewa? Sasa mtu wa namna hiyo wa kutafuta magomvi sipendagi. Mimi ni mtu wa amani. Ushaelewa? Kwa hiyo Chidi nishamuonya sana kwenye hiyo nini, sijui sasa nakutana sana, nimekutana sana hapa katikati akiwa na hili janga la madawa kulevya na nini. Tunakaa yuko so cool, tunapiga story, tunaongea na nini hivyo fresh, anaondoka na mimi naondoka. Kwa hiyo kumsema sema Chidi kipindi kile cha nyuma nilikerwa na niliumizwa na Chidi kuingia kwenye madawa kulevya. Kwa sababu ninachokijua mimi kwenye madawa kulevya, fanya starehe zote. Hakuna starehe mbaya kwa mtoto wa kiume kama madawa kulevya na ushoga. Yaani hizo starehe mbili, madawa, unga na ushoga, ni laana kubwa sana. So na unga hapa Dar es Salaam, ukijifanya we mvuta bangi mzuri na hizi bangi za kijiweni unagongea unagongea, kuna watu wana wivu na wewe, wanakuona mbavu, kuona nini, una perform kama Chidi Benz ni mashine jukwani, unamjua vizuri. So hau watamkili vipi, watammaliza? Ndio mtu anapanga njama, huyu tumchanganyie. Yani watu wanatumia weakness yako, tumchanganyie bangi yenye unga. Kwa hiyo siku umeenda kwa push huku na huku, swim na nyongo na waamini washikaji, mara da ile bangi imechanganywa na unga, na bangi ikichanganywa na unga ukivuta, kesho lazima umtafute yule jamaa, bwana mwanangu cha jana kikali, anakupa tena dozi dozi dozi, mara gari limewaka. Ndiyo vijana wengi unaona wanakula madawa kulevya, wengine tunasema kuiga, kumbe hawakuiga, walichanganyiwa. Wasichana wengi wameathirika madawa kulevya kwa sababu ya kuchanganyiwa. Kwa hiyo Ni lazima kuwa makini sana Dar es Salaam hapo. Na sio tu Dar es Salaam, Tanzania nzima. Iwe kwenye pombe, kuwa makini na kinywaji chako. Ndio maana mimi kwenye kinywaji huwa simwamini mtu. Nikienda washroom, nikienda toilet naenda nacho narudi nacho. Simwamini mtu. Kwa hiyo hawa vijana wengi unaona kwenye madawa kulevya tunawalaumu bure. Wanahitaji uokozi, wanahitaji kuokolewa, watoke. Wanatamani kutoka, ukiingia kule kutoka ni ngumu. Kwa hiyo anahitaji support ya kiserikali, anahitaji marafiki wa karibu kumtoa huko. Ndio maana Chidi Benz anahitaji msaada. Ushanielewa vizuri? Kwa sababu mvuta unga, mtu anayekula madawa kulevya, kama nilivyosema, usithubutu kuvuta unga au ushoga, kwa sababu mteja wa unga kupigwa miti ni jambo la kawaida tu. Akikosa unga ukimwambia mwanangu ngoja nikutafune kidogo afu nikupe, anakupa. Na ndio maana hata mashoga wengi ni mateja, kwa sababu unga ukiukosa unakuwa kama mgonjwa, ukiupata ndio unapona, tofauti na bia.
Nasikia unaumwa kabisa.
Hey. Kwa hiyo wengi anapovutavuta watu wengine, mwanangu hivi, anajikuta ni mteja wa unga na ni shoga. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo tusiwalaumu hawa vijana, ameingiaje, kachanganyiwa. Sio, umeshaelewa vizuri? Katengenezwa, ndio maana kawa hivyo.
Hivi uliwahi fanya jitihada zozote kumshauri Dubai labda afanye hiki na hiki na hiki ili uweze kuepukana naye?
Na Chidi Benz. Nimekuja kujua anakula unga sababu Chidi kampani yake kabla hali unga ilikuwa ni TID, Mangwea, Unyamani yani. Kina Jizi Mabovu marehemu, Shana Mangwea na Jizi washatangulia mbele za haki. Rest in peace. Shana ile ndio ilikuwa company. Bangi wanavuta pamoja. Mwisho wa siku tukaona na tukasikia na tukaona wanakula unga. Sasa nani alimchanganyia mwenzake? Nani alimuingiza mwenzake kati yao?
Kati ya pale watu.
Somo channel vizuri. Kwa hiyo sanaa nzima, wasanii wote, watu wa Kinondoni wote wanajua kama hawa ni washikaji unyamani. Hata Lecho kizunguzungu unga alipotea kwenye mziki kwa sababu ya kula unga alivyoanza kuwa ni girlfriend wa TID.
Leisi huyu. Oh, Lecho.
Lecho. Lecho anayefanana Leisi. Sio, umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo ndio hayo unaoambia kwamba ukikaa na mwizi lazima uwe mwizi. Ukikaa na malaya lazima uwe malaya. Ushanielewa vizuri? Kwa sasa katika hilo kundi lao TID anavuta Mangwea, ushanielewa, Chidi Benz, nani huyo Jizi Mabovu alikuwa mwana hip hop kali sana. Waliteketea na unga. Nani alimuingiza mwenzake? Nani alianza na nani alimuingiza mwenzake? Kwa hiyo hivi vitu, starehe hizi ni za kuwa makini sana. Kama unavuta bangi, kanunue mwenyewe, inyonge mwenyewe. Hizi za kugongea huyu ni mwana, acha. Kinywaji chako kama ni bia, chochote kile kilinde. Maadui, yani binadamu si hivi yaaminiki. Kumwachia bia yako akakuwekea chochote kile. Nimeona hata nimekaa Mwanza kwetu Kisesa huko, hizo tabia ndio zipo sana.
Kuwekeana vitu.
Ya kuwekeana bia, vijana wengi pale Kisesa kwetu wameteketea kwa sababu ya mtu tu ana mind dogo, ana duka na mke wake wanaishi vizuri, wanahakikisha anamchanganyia hata hadi uchawi, hadi pombe, nani sumu kwenye pombe. Vijana wengi wamepoteza maisha kwa kuwekewa sumu kwenye pombe. Sumu, unawekewa sumu unakufa. Wengi tu wamekufa. Na wengi wamelogelezewa kwenye pombe, wanapoteza ramani za maisha, yani anakuwa ni mlevi yule, yani anashinda kilabuni wakati alikuwa ni mtu wa kukaa baa, yuko smart. Kwa hiyo hizo zote ni mbinu za watu kukumaliza kiuchumi, kukumaliza kiafya, kimaisha. Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini.
Niliwahi kusikia kwamba kuna dada mmoja ambaye alikuwa kwenye madawa kulevya, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amembariki, sasa hivi yuko vizuri, anaendelea vizuri. Akasema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo hutakiwi kabisa kuviacha, ni kwamba ukienda labda baa Hutakiwi kukiacha kinywaji chako mbele za marafiki zako kwa sababu hutakiwi kumwamini yoyote. Ni maneno yako, ni kwamba wajilinde sana watu ambao wanatumia vitu kama hivi.
Yani anayekuzuru ndugu yako, anayekuzuru rafiki yako wa karibu, huwezi ukawa unaishi Dar es Salaam afu ukawa na adui Mtwara, ukawa na adui Musoma huko. Uadui unatokea wapi? Unayeishi naye ndo adui. Na ndio maana nikwambia dunia ya sasa hivi imetawaliwa na mpinga Kristo. Dunia imechafuka, dunia ni mbaya. Kila mtu ana roho mbaya kwa sababu shetani ndo kaishika dunia sasa hivi. Mtu anawaza lela. Watu wanauza utu wao, wanauza miili yao ovyo. Angalia hapa Dar es Salaam, mwanamke mchana anaenda dukani kavaa nusu uchi, na ni jambo la kawaida tu. Yaani sasa hivi matako ya wanawake hapa Dar es Salaam yanavyotembezwa barabarani asubuhi, mchana, yani jambo la kama vitumbua. Lakini hayo mambo yanatokea Tanzania. Mwanamke anaenda dukani nusu uchi, na huyo mwanamke ana watoto wawili vibinti, vinajifunza nini vile vitoto? Tunasema tunaiga mambo ya magharibi. Hivi ngoja nikwambie wewe. Nenda Dubai, wakati wa kombe la dunia walitangaza nini? Waliweka sheria, unapokuja hapa kuangalia kombe la dunia unatakiwa uvae hivi na hivi. Yaani Dubai mwanamke anaenda disco, unavaa nguo zako za disco, hivyo vichupi vyako nini na nini, si ndio? Lakini juu unavaa baibui, si ndio? Ukitoka nje unachukua gari, da, umeingia kwenye gari, gari inakupeleka ba mpaka getini. Ukishafika getini, ukishashuka kwenye gari na nguo yako ile baibui na nini, ukishafika mlango wa disco, sehemu ya starehe unaenda, kuna sehemu ya kutundikia nguo, ndio unavua nini lile baibui lile unaliweka hapo. Hakuna gawizi kule, sio kaboko. Ukiacha koti limeenda.
Uliwahi fika nini huko Dubai?
Hata Ulaya yote, yani kuna sehemu za kutundika, kwa sababu nguo za baridi zile makubwa yale wanavaa nje.
Ingia ndani fresh.
Ukiingia ndani umeenda kula chakula sehemu na nini, unavua, kuna sehemu ya kutundika pale, unakaa zako na t-shirt, ndio unaona zile clip wako hivyo. Sasa ukishafika disco unavua lile baibui unaweka pale. Kama ni koti lako jacket unaona ni zito unaweka pale, unaingia sasa na uchi uchi wako huko. Utacheza disco lako, ukimaliza unavaa zile nguo ndio unaingia. Ukitoka na nguo zako za uchi uchi zile, kosa hilo umekamatwa lock up.
Kosa hiyo.
Sasa huo umagharibi tunaoiga ni upi? Leo naenda Mwananyamala Magomeni wapi? Demu anatoka ndani nusu uchi anaenda dukani na watu hawashangai. Anavaa deluxe. Sasa hivi hapa Dar es Salaam hata chupi hazina soko. Unajua hilo? Kwa nini chupi hazina soko? Mbona uulizi?
Si madela yapo mengi.
Madila tu kavaa ndani, yani kwa sababu yuko kwenye biashara ya kuuza makalio, kwa hiyo anataka yatingishike. Kwa hiyo chupi haina soko kwa sababu gani? Wanawake sasa hivi Dar es Salaam, ukiingia ndani kwa mwanamke wote sasa hivi utakuta chupi ni mbili. Kwani
Wanasema joto kali.
sio tu joto kali, chupi ni mbili kwa sababu hawataki kuvaa chupi. Dar es Salaam wanawake hawavai chupi. Chanel, ukimkuta mwanamke kavaa chupi, huyo labda ni mrugaruga. Sawa, utavaa tight nini. Chupi mbili kwa maana gani? Akiwa kwenye siku zake ndo anavaa zile chupi. Akishamaliza siku zake anafua anatundika. Siku zote zingine zote ndio hayo madila. Hata akivaa jinsi, akivua jinsi mwanamke hapa ndani ana chupi. Sasa huo ni umagharibi gani? Kwa sababu ukisema tunaiga umagharibi kuvaa uchi uchi, hivi Marekani au Ulaya kule mwanamke atavaaje uchi? Atavaaje kipenzi akaenda mtaani na lile winter lile?
Haiwezekani.
Lile baridi la Ulaya unalijua vizuri?
Haiwezekani.
Sio umeshaelewa vizuri? Ulaya kwa sababu ya baridi mwanamke anavaa chupi, anavaa tight, anavaa suruali, anavaa, yani ili baridi lisimzuru. Wewe leo unakuja kuniambia tunaishi kama Ulaya, tunaishi kama wakina Beyonce. Beyonce anavaa vile vichupi yuko jukwani.
Kim Kardashian anavaa vile vichupi, ni sehemu special imetengenezwa, baridi haliingii pale, ndio maana umemkuta kavaa, anapiga picha yuko na vichupi vinini, sio? Umeelewa vizuri? Lakini kwenye winter huwezi ukamkuta yuko kwenye swimming pool eti yuko uchi na kibikini eti na winter lile. Ushawahi kuona wapi? Hizo picha tunaziona wanapiga na vibikini na nini, unakuta hata hizo swimming pool zenyewe za kwetu ziko nje sababu ya joto. Za kwetu unakuta bonge la hoteli lakini swimming pool iko ndani na kote kumezungukwa vioo. Ukipiga picha kwa ndani unauona hadi ufuko wa bahari, hadi minazi unaiona kule, kwa sababu nini? Ni kioo. Kwa hiyo watu wanaogelea kwenye swimming pool za ndani. Sasa utasema mbona wenzetu wanajiachia kule jua kali na nini, wako na vichupi na wapi wewe? Zile picha wanapiga wako indoor, wako ndani. Hawatoki kwenda supermarket wamevaa uchiuchi. Hawaendi baba shop kunyoa au saluni, wako uchiuchi. Lakini leo msichana anatoka ndani na kichupi, yuko saluni. Yani jambo la eti tunaishi kama mbele. Mbele wapi wewe?
Okay, Dudu Baya, kuna msanii ambaye amelalamika kwenye mitandao ya kijamii na hadi hivi sasa ile kesi inaonekana imefika mahakamani. Kayumba. Kayumba inasemekana kwamba ametapeliwa milioni 7 na director wa Rayvanny. Amesema kwamba alikuwa yupo tayari kutoa
Rayvanny Mzava.
Mzava. Alimpa milioni 7 kwenye ofisi za Next Level kwamba amshutie video ambayo ilitakiwa atoe mwaka huu, na ishapita mwaka sasa hajapewa hiyo hela. Kwa nini imekuwa hivi? Tatizo liko wapi?
Unajua kuna vitu vingine kuvizungumzia ni ngumu sana.